Katika sura Maryam aya 88, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya: na wao ati husema kuwa yeye Rahman mwingi wa rehma ana mwana. Hakika mmeleta jambo la kuchusha sana mno. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka vipande vipande, kwa kudai kwao kuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma ana mwana, wala hahitaji yeye Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kuwa na mwana. Hapana yeyote aliyomo mbinguni na ardhini ila atafika kwa Rahmani mwingi wa rehma kuwa ni mtumwa wake. Kwa mujibu wa aya hii ni kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yeye ni kuumba, anaumba. Sifa ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni ya kuumba, na sifa ya kuzaa kama wanavyodaisha Wakristo kumpa hiyo sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa ya viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba, na sifa ya kuzaa ni sifa ya viumbe ambao kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wale viumbe ambao kwamba amewaumba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndio wana sifa ya kuzaa, na yeye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala muumba wa mbingu na ardhi ni muumba. Kama tutakavyoona katika Suratul Ikhlas, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sema, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia na sisi Waislamu, sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee, ni mmoja. Mwenyezi Mungu mkusudiwa, bi maana ya kwamba tukuwa na haja, tukuwa na shida, tukuwa na matatizo, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina hata kupitia kwa viumbe. Na tukiangalia kwa upande wa Ukristo, unakuta wanapofanya ibada huwezi kuelewa wanamwabudu nani, kwa sababu katika yale maombi yao utasikia wanamtaja, mara wamemtaja Yesu, mara wamemtaja Mwenyezi Mungu. Sasa wamechanganyikiwa. Sisi tumewekewa wazi, tumewekewa mipaka. Kuna tofauti ya mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba aliumba. Yeye ndiye mwenye kukusudiwa na viumbe wote, kila mwenye matatizo yake. Kama anavyosema kwingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ud'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawajibuni. Tukiendelea na hii sura tunapata kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika aya 3 anasema kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wala hana anayefanana naye hata mmoja Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hizo ambazo kwamba tumesoma ni kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni sifa yake ni ya kuumba na sifa ya kuzaa ni sifa ya viumbe. Lingine ambalo kwamba linafanya sisi Waislamu tukawaita Wakristo ni makafiri ni kwamba kile kitabu ambacho kwamba wanategemea ambapo kwamba ni Biblia. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia kwamba kuna watu ambao kwamba wamewapa sifa akawaita ahlul kitab, na hawa ni watu ambao kwamba walikuwa ni wafuasi wa Nabii Allah Musa ambaye kwamba alipewa kitabu ambacho kwamba kinaitwa Taurati, na Daudi naye akapewa kitabu ambacho kwamba kinaitwa Zaburi, na Yesu ama Isa akapewa kitabu ambacho kwamba kinaitwa Injili, na mwisho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu ambacho kwamba kinaitwa Quran. Sasa ukisoma Biblia, ama niseme hivi, Wakristo wanategemea kitabu ambacho kwamba kinaitwa Biblia. Sasa kitabu chenyewe hakieleweki kile alipewa nabii yupi, kwa sababu manabii wote kama nilivyotaja hawa manabii wakubwa ambao kwamba wamefanya watu wakaitwa ahli kitabu, ni watu ambao kwamba wamepewa vitabu hizi ambao kwamba nimezitaja, Taurati, Zaburi na Injili na Quran. Sasa Biblia tukiulizana ni kitabu ambao kwamba kilipewa nabii yupi? Kwa sababu Yesu amepewa Injili, Musa akapewa Taurati na Daudi akapewa Zaburi. Sasa kitabu cha Biblia ambao kwamba wanachokitegemea ni kitabu ambao kwamba kwa mujibu hata Wakristo wenyewe wamekubali ya kwamba ni kitabu ambao kwamba ndani yake kina makosa. Kitabu ambao kwamba wanakitegemea wenyewe kina makosa, kwa sababu ukiangalia mfano kuna preface yenyewe ni ya the Revised Standard Version. Kama naweza soma kidogo, wanasema kwamba kitabu kwamba niko hapa nacho kimeandikwa kwa Kizungu, hivyo kidogo nitasoma kwa lugha ya Kizungu. The Revised Standard Version of the Bible is an authorized revision of the American Standard Version, published in 1901, which was a revision of the King James Version published in 1611. The first English version of the scriptures made by direct translation from the original Hebrew and Greek, and the first to be printed was the work of William Tyndale. He met bitter opposition. He was accused of willfully perverting the meaning of the scriptures, and his New Testaments were ordered to be banned as untrue translation. He was finally betrayed into the hands of his enemies, and in October 1536 was publicly executed and burned at the stake. Ni ndefu hii. Katika hiyo preface wanasema kwamba the King James Version has with good reason been termed the noblest monument of English prose. Its revisers in 1881 expressed admiration for its simplicity, its dignity, its power, its happy turns of expression, the music of its cadences, and the felicities of its rhythm, intended as no other book has into the making of the personal character and the public institution of the English-speaking people. We owe to it an incalculable debt. Yet the King James Version has grave defects. By the middle of the 19th century, the development of biblical studies and the discovery of many manuscripts more ancient than those upon which the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for revision. Sasa kwa ufupi ni kwamba Biblia ambayo kwamba ndio mwongozo wa Mkristo ni kitabu ambayo kwamba kina makosa ndani yake na wamekubali wenyewe Wakristo, kwa sababu hata ukisoma Biblia Yeremia 8:8 wanakuambia kwamba kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kitabu kuwa ni uongo, kwa sababu ndani yake kuna maneno ambayo kwamba ukisoma Biblia utapata maneno sampuli tatu. Kuna maneno sampuli tatu ambayo kwamba yanapatikana ndani ya Biblia. Mfano wa kwanza ni maneno ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambayo kwamba mwenyewe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anaongea mwenyewe. Mfano tukiangalia katika Deuteronomy 18:18, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba mimi nitaondokeshea nabii na mimi nitayaweka maneno yangu kwenye kinywa chake. Sasa hapo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaongea direct, yeye mwenyewe na anaeleweka ni yeye anaongea. Mfano mwingine nikipeana ni wanabii wa Mwenyezi Mungu. Katika mfano tukiangalia Mathayo 27 mstari wa 46, Yesu akalia akapaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tukiangalia haya maneno ni maneno ambayo kwamba ni ya Yesu mwenyewe.
Na mfano wa tatu ambao kwamba katika mifano ambayo kwamba tunaipata katika Biblia ni wa mtu wa watoto ambaye kwamba anaelezea maneno ya historia. Kama tutakavyoona katika Mark sura ya 11 mstari wa 13 inasema hivi: na and seeing a fig tree afar off having leaves, he, Jesus, came, if happily he might find anything thereon. And when he, Jesus, came to it, he found nothing but leaves. Sasa haya ni maneno ya mtu watoto ambao kwamba anatuelezea, na haya yote ni maneno ambayo kwamba yamekusanywa kwenye kitabu kimoja na yakachukuliwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa Wakristo kitabu ambacho kwamba wanategemea ndicho hiki, vipi watajiaminisha kwamba ni waumini wa kweli na ili hali msingi wao? Kwa sababu mwongozo wote ambao kwamba watu wanafuata, ikiwa kitabu kina makosa, basi hata yale ambayo kwamba watakuwa wanafanya yakiwa ni makosa. Na ndio unaona hata katika kumuiga mfano nabii ambaye kwamba wanamfuata, japokuwa sisi wenyewe hamchukulii kama nabii, Wakristo wanamchukulia kuwa ni Mungu ama ni mwana wa Mungu huyu Yesu. Sisi kama Waislamu tunampenda Yesu na tunamfuata kwa sababu ukiangalia hata mavazi tunavyovaa, tunavaa kama alivyovaa Yesu. Ibada zetu tunafanya kama alivyofanya Yesu. Nyumba zetu za ibada tunaingia kama alivyoingia Yesu, kwa sababu Nabii Isa huyu Yesu katika maisha yake yote hakuwahi hata siku moja kuingia kanisani. Yeye alikuwa akienda katika sinagogi, kama tunavyoona katika Luka sura ya 4 mstari wa 16. Ukisoma hapo utaona ya kwamba Yesu kama ilivyokuwa desturi yake aliingia sinagogi. Na sinagogi ukiangalia katika maneno magumu ya Biblia ni kwamba sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi. Sasa je, ikiwa Mkristo anaingia kanisani na nyumba ya ibada ni nyumba ya msingi, kwa sababu kama hamjazua yenu mnafuata yale yale ambayo kwamba Yesu aliyafuata, basi hata nyumba ya ibada mungekuwa mnaenda misikitini. Sisi Waislamu kwa sababu tunamjua Yesu alikuwa ni Muislamu, tunaingia msikitini kama alivyoingia yeye. Sisi Waislamu tukitaka mavazi ambayo kwamba tunayavaa, tunavaa kama mavazi ambayo kwamba aliyavaa Nabii Yesu.
Haya, sasa muda wako umeisha, labda kama nikuopea dakika moja uweze kumalizia.
Naam. Naam. Ni andiko tu ningetoa kuhusiana na mavazi ya huyu Yesu, kwa sababu Yesu katika hiyo Luka 16 mstari wa 4 Yesu anasema kwamba ukiwa na kanzu mbili mpe na mwenzako moja. Sasa ikiwa mavazi ambayo kwamba Yesu anazungumzia hapa ni kanzu, si suti, mbona nyinyi mkienda kufanya ibada mnafanya na mnavaa suti wala si kanzu kama alivyofundisha Nabii Yesu ambaye kwamba mnamfuata na kumwamini? Nataraji nimeeleweka.
Haya basi, wasikilizaji ambao mmeingia sasa hivi katika studio yetu, tuna mgeni anaitwa Bilal Githinji. Bilal Githinji ni Muislamu aliyenipigia simu akaniomba tuweze kuwa na majadiliano na yeye, na mimi nikakubali na tukaweza kukubaliana tuwe na mjadala siku ya leo. Na mjadala wetu tumeuanza na tukaweka anwani ya kichwa cha mada ya siku ya leo.
Kichwa cha mada ya leo tunazungumzia ni nani wanafaa kuitwa makafiri kati ya Wakristo na Waislamu. Tukampea Bilali dakika 15, ingawa nimemuongezea, aweze kutuelezea kwa nini wao wanatuita sisi makafiri, na amechukua dakika zake 15 na amemaliza, na ameweza kuweka hoja zake kama vile ambavyo mmemsikiliza. Sasa imefika muda ambao pia na sisi tutaweza kujieleza. Kwa hivyo Bilali atakaa kimya, alafu atusikilize sisi Wakristo tukiongea, na kile ambacho sisi tunafanya ni kukaa ndani ya mada, kwa sababu tukitoka nje ya mada tutasahau hata kile tulikuwa tunakiongelea. Kwa hivyo Bilali nimemsikia ametoka nje ya mada kwa mambo kadhaa, na nitaweza kuanza dakika zangu 15 ili niweze kuwafundisha watu kwanza. Sitaweza kuangalia Bilali amesema nini kwa sasa hivi, kwa sababu tuko na muda mwingine wa hapo mbele. Hoja zake nimesikia na nitaweza kushughulikia hoja zake kwa dakika 10 zitakazokuja. Sasa mada ya leo tunazungumzia ni akina nani ambao wanatakikana kuitwa makafiri. Kitu cha kwanza, Bilali amekubaliana na mimi na mimi nimekubaliana na yeye, wale ambao wanapinga, wale ambao wanapinga ukweli wa Mungu, hao watu ndio wana sifa ya kuitwa makafiri. Kwa hivyo hili neno kafiri limetumika ndani ya Biblia hata kabla ya Qur'ani kuandikwa, neno kafiri katika Biblia lipo, lakini katika Qur'ani hakuna mahali Qur'ani imesema Wakristo ni makafiri, lakini Qur'ani inasema wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, hao ndio makafiri. Sasa ningetaka niweze kusoma Qur'ani, Qur'ani 5 mstari wa 82 ambayo inawapea Wakristo cheo yao. Maana Bilali amesema sisi ni makafiri kwa sababu tunasema Mungu ana mtoto, na ni kweli tunasema hivyo, na Waislamu kwa kupinga hiyo wamekuwa makafiri kwa kupinga hiyo. Nitathibitisha baadaye. Katika Qur'ani 5 inaitwa Suratul Maida, sura ya meza, aya ya 82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. Kwa hivyo Qur'ani imesema Wakristo ni wamchao Mungu, Wakristo ni wamchao Mungu. Hivyo ndivyo Qur'ani imesema. Lakini ningetaka niweze kutoa maandiko kadhaa katika Biblia yanayotumia neno kafiri, alafu baadaye nitaweza kuelezea ama kufundisha kwa nini Waislamu wanafaa kuitwa makafiri. Katika Nehemia 5 mstari wa 8 na mstari wa 9, hapo kuna neno kafiri. Nehemia 5 mstari wa 17 bado kuna neno kafiri. Nehemia 6 mstari wa 16 kuna neno kafiri. Kwa hivyo neno kafiri katika Biblia limetumika kuwaita watu ambao ni wenye kumpinga Mungu. Sasa ili kuwe na mtu anayepinga lazima kuwe na kauli tangulizi, lazima kuwe na jambo ambalo Mungu ametangulia kulisema. Yule atakayekuja kulipinga hilo, yeye ndiye anafaa kuitwa kafiri, maana amepinga kauli tangulizi. Ningetumia mfano, Mungu alitangulia kusema katika shamba la Eden, Adam alime shamba na aitunze, na wakati atakapokula tunda la mti wa katikati atakufa. Hiyo ni kauli tangulizi ya Mungu. Mkila hili tunda mtakufa hakika. Kafiri wa kwanza kupinga hiyo ni Shetani. Shetani alikuja baadaye katika Mwanzo 3 akasema hakika hamtakufa. Kwa hivyo Shetani akapinga Mungu. Kwa hivyo kafiri wa kwanza ni Shetani. Kwa hivyo kazi ya Shetani ni kupinga kauli tangulizi. Kwa hivyo Shetani ni kafiri. Point number 1. Shetani ni kafiri kwa sababu alimpinga Mungu. Sasa ili tujue kama Waislamu ni makafiri, tunachunguza kama Waislamu ni wapingaji. Kwanza nataka nisome Qur'ani 61 mstari wa 9. Qur'ani 61 mstari wa 6. Yeye anataka kuingia katika mambo na Biblia akisema Biblia sio kitabu cha Mungu, lakini najua akipita katika njia hiyo itakuwa balaa kwake. 61 mstari wa 9 anasema hivi: yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uogovu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukiwa. Sasa kitu cha kwanza, Muhammad yeye anasemekana amekuja kushinda dini zingine. Kwa hivyo kuna dini zilitangulia, Muhammad akaja nyuma ili ashindane na hizo dini. Kwa hivyo kumbe Muhammad amekuja nyuma na kuna dini zilitangulia. Kwa hivyo hatuwezi kusema maneno ya Mtume Muhammad ni kauli tangulizi. Maneno ya Mtume Muhammad ni kauli iliyokuja nyuma na ikapita kauli tangulizi. Ningetaka kuzungumzia swala alilolizungumzia ili liweze kuonyesha Waislamu ni makafiri kweli. Kwa nini? Katika Qur'ani Mtume Muhammad anasema katika Qur'ani 6:101, haiwezekani Mungu kuwa na mwana. Haiwezekani Mungu kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Qur'ani na Torati ni kitabu gani kilitangulia? Ni Torati ilitangulia. Na nimemsikiliza Bilali Githinji akisema Mwenyezi Mungu anasema, akasoma Yeremia 8:8 akasema Mungu anasema. Kwa hivyo Yeremia ameisoma. Sasa mimi nataka nisome Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 18 nikimunukuu Musa. Musa anasemaje na Muhammadi anasemaje? Kwa sababu Musa alimtangulia Muhammadi. Muhammadi alikuja nyuma. Kwa hivyo kama tutapata Muhammadi anampinga Musa, basi kauli ya Muhammadi ni kauli ya kupinga, kwa hivyo ni kauli ya ukafiri. Kwa hivyo wale wanafuata kauli ya Muhammadi, hao watu ni makafiri. Kwa nini? Wanapinga kauli tangulizi. Ninasoma Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 18 inasema hivi: hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau? Kwa hivyo Musa alitangulia kusema Mungu anazaa. Muhammad alipokuja akaleta aya katika Qur'ani 112 aya ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hii aya ndiyo Waislamu wanakariri. Allah ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye. Kwa hivyo kauli ya Mtume Muhammad na Qur'ani ni kwamba Mungu hakuzaa wala hana anayefanana naye. Lakini kauli ya Musa katika Torati anasema Mungu aliyekuzaa. Muhammad akaja akapinga akasema Mungu hazai. Kwa hivyo kauli ya Muhammad ni kauli ya kupinga Musa. Kwa hivyo Muhammad anampinga Musa. Kwa hivyo ni kauli ya ukafiri. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaumba wakiwa na mwingine wanafanana naye. Wakolosai 1:15 inasema Yesu ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anafanana na Mungu. Musa, kitabu cha kwanza cha Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo kinasema Mungu ana mwingine wanafanana naye. Muhammad anasema Mungu hana anayefanana naye, lakini Biblia inasema Yesu anafanana na Mungu. Muhammad anasema Mungu hana anayefanana naye. Kwa hivyo Muhammad anapiga kauli tangulizi ya Musa. Kwa hivyo Muhammad kauli yake ni ya ukafiri. Kwa hivyo Waislamu wanaposema Mungu hana anayefanana naye, na Musa anasema kuna mwingine ambaye Mungu alikuwa naye katika ubaji anayefanana naye na ni mwanawe, na Qur'ani inasema Mungu hakuzaa. Nataka nimuulize, kitabu kinaitwa Zaburi, Zaburi 2 mstari wa 7. Waislamu wanaamini Daudi ni nabii aliyetumwa na Mungu. Daudi anasemaje katika Zaburi? Waislamu wanasema Daudi alipewa Zaburi, lakini ukiwauliza Zaburi ya Daudi iko wapi, hawana. Sasa mimi nashangaa na Waislamu, watakataaje Zaburi iliyo ndani ya Biblia wakati Zaburi ya Daudi hawana? Kwa hivyo Waislamu leo kukataa Zaburi hiyo sio hoja ya msingi, kwa sababu wangekuwa na Zaburi original ili waseme ile iko kwa Biblia sio hiyo, ile original ni hii. Sasa hawana kitu, lakini wanakataa, wanasema hiyo sio hiyo, lakini ile ambaye ni hiyo hawana. Kwa hivyo hiyo sio hoja tunaweza kusikiliza. Katika Zaburi 2 mstari wa 7 inasema, nitahubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hivyo Daudi yeye anatangulia kusema Mungu aliyekuzaa. Muhammad alipokuja akasema Mungu hazai. Unaona eh? Mungu hazai. Kwa hivyo Muhammad kazi yake ni kupinga kauli tangulizi. Tunakuja kwa Yesu. Tunakuja kwa Yesu. Yesu katika Yohana 10 mstari wa 36. Yohana 10 mstari wa 36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Yesu kabla Mtume Muhammad kuzaliwa, Qur'ani kuandikwa, Yesu alikuwa amesema mimi ni mwana wa Mungu. Muhammad alipokuja akasema Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo alikuja kupinga Yesu. Kwa hivyo tunaposikia katika Yohana 2 mstari wa 18, Yohana 2 mstari wa 18, waraka wa kwanza wa Yohana. Waislamu wanamgojea mpinga Kristo, wanasema mpinga Kristo anaitwa Masihi Dajjali, ni kafiri. Kwa hivyo Masihi Dajjali ni mpinga Kristo, wanasema ni kafiri. Kumbe Muhammad naye bado ni kafiri, maana anampinga Yesu. 2:18, kitabu kinaitwa waraka wa kwanza wa Yohana, inasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Katika 22 hadi 23, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Leo Waislamu hawawezi kusema Mungu ni Baba. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba Baba yetu aliye mbinguni. Leo Waislamu hawakubali Mungu ni Baba na hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na kabla Qur'ani kuandikwa,